Ah, subiri. Tulia.
Tubu. Tubu hivi. Basi ngoja tubu.
Sema Yanga bingwa.
Yanga na Simba bingwa.
Yanga bingwa. Macho tutapakua.
Basi.
Macho tutapakua. Sema Yanga bingwa.
Okay.
Yanga bingwa na hiyo onyesha mbele.
Sasa Malaika Simba.
Sema Yanga bingwa.
Malaika Simba. Malaika Simba. Nasema hivi. Nasema hivi.
Hao wote.
Ya Yanga.
Yanga bingwa. Sema Yanga bingwa. Sema Yanga bingwa.
Yanga bingwa kama unataka
Yanga bingwa. Sawa, Yanga wembe hapana. Yanga bingwa na Simba.
Yanga bingwa.
Basi sawa. Jamani. Basi. Yanga bingwa. Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Ni mchezaji gani siku ya leo amekufurahisha hapa Benjamin Mkapa? Mchezaji gani siku ya leo amekufurahisha?
Mmoja tu.
Nani?
Mzize.
Haya, Mzize, sema Mzize kwa
Naipa Young Africans asilimia ngapi katika kufuzu makundi kuelekea robo finali hapa kabingwa?
2%.
Wewe.
Nini? Nini sasa?
Fungua macho.
Basi. Okay. Yanga kwa mpira huu. Yule akija kucheza hapa nyumbani. Sawa, Yanga kwa mpira huu. Sawa.
Sema kwa mpira.
Sawa. Kwa mpira huu gusa achia twende kwao. Mimi nasema sawa. Kiuhalisia tu niseme tu kweli. Yanga nafuzu. Yanga nafuzu.
Tumemsamehe.
Kwa unakubaliana kwamba Aziz Ki kiwango kimerudi?
Aziz Ki? Mzize.
Sema kweli. Sema kweli, mpira mchezo ukoje?
Mzize ndo ambaye kaonyesha uwezo mkubwa mechi ya leo.
Aziz Ki kiwango kimerudi?
Aziz Ki. Aziz Ki shida yake no na anasema nani? Ana nani? Sawa. Kweli kiuhalisia Aziz Ki sio yule ambaye tuliomzoea msimu uliopita. Sawa. Aziz Ki kidogo ameshaanza kurudi. Kidogo Aziz Ki amerudi. Ila mchezaji ambaye kidogo mimi namuelewa pale. Huyu Mzize, Mzize bwana ananikosha.
Kesho mnaenda kukutana na CS Sfaxien, mechi ya marudiano, mechi ya kwanza mliofunga hapa Benjamin Mkapa. Unaona itakuwa mchezo wa aina gani siku ya kesho?
Okay, mechi ya kesho ni mechi ambayo Simba Sports Club naenda kushinda. Yaani nashinda sio kwa utani. Nashinda vizuri. Sawa. Na mimi kesho Simba asiposhinda kesho Simba naweka hadi kesho Simba asipochukua pointi 3, sawa, mimi malaika wa Simba, wana Yanga wote wanisikie, sawa, Wanisikie.
Tuko hapa.
Naomba wana Yanga, sawa, naomba wana Yanga, sawa, naomba chukueni bisibisi. Chukueni bisibisi, sawa, alafu ya bisibisi muje munitoboe kwenye sikio itokee huku, sawa, alafu serikali naomba isingilie.
Leo tumekusamehe.
Kesho serikali isiingilie kwa sababu hayo maamuzi yangu, na pia hata mama yangu akiniangalia hanisamehe kwamba nikiwa kiziwi family lie.
Kitu gani kinakuaminisha kwamba
Ambao umecheza naye kwa Mkapa, uliona jinsi walivyokuwa wanacheza mpira walivyokuwa wagumu. Unawezaje kutoa ahadi kama hiyo?
Ni kwa sababu Simba ni klabu kubwa barani Afrika. Ina maana wale kwetu ni wadogo sana. Mechi ya hapa walicheza lakini walijua kwamba wamewini, lakini Simba tuna mpira moja tu, aishi mpaka ishi. Ili soka hili ni soka la hatari mno, ambaye mtakuja kuniamini maneno yangu. Simba hana mpira mkubwa ambao ana mpira mkubwa, nakuja kusema ana mpira mkubwa. Mechi yoyote ukiona dakika 90 usishangilie.
Mpaka sasa wapinzani wako Dar es Salaam Afrika wamekuwa wakionyesha mpira mzuri na kuweza kufunga magoli mengi. Unazungumziaje hili? Na